Chama CHAKUHAWATA wilaya ya Misungwi tumeamua kufanya maadhimisho haya kupitia matukio mawili. Tukio la kwanza tumefanya tukio la upandaji miti. Tumepanda jumla ya miti 300 katika shule yetu mpya ya msingi inayoitwa Shirabera. Tunashukuru sana uongozi wa shule ya msingi Shirabera kwa kutupokea na kutupatia nafasi ya kupanda miti pale, na kutokana na mazuri ambayo tumeona pale, kimsingi chama ngazi ya wilaya tulifikia maamuzi ya kumtunuku cheti mkuu wa shule ya msingi Shirabera. Baada ya tukio la upandaji wa miti ambalo kimsingi ni sera ya nchi yetu kwamba tunahitaji kupanda miti mingi ili angalau tuweze kuimarisha uoto wa asili na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira yetu yanakuwa mazuri. Baada ya hapo tulikuwa na tukio jingine la pili. Tukio hili lilikuwa ni kuwatembelea wanafunzi wa shule ya msingi Mitindo ambao wana mahitaji maalum. Tumefika shule ya msingi Mitindo tukawaona wale wanafunzi ni wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa maana ya ulemavu wa ngozi, wengine ni viziwi, wengine ni vipofu, lakini pia wengine ni walemavu wa viungo. Tumewatembelea, tumeona na uongozi wa shule wametupokea vizuri. Tumeongea nao, tumewaasa, lakini pia tumewaletea zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na vifaa vya kujifunzia darasani kama madaftari, kalamu, vifutio na vitu vingine vinavyoendana na ujifunzaji. Lakini pia tumewapa zawadi kama juisi, biskuti, pipi na vitu vingine vidogo vidogo kwa namna ambayo tumejaliwa. Vitu vyote hivi tumeamua kuvifanya siku ya leo kwa maana ya kuleta zawadi, kuona watoto na kuleta zawadi, kwa sababu kama chama cha walimu ambacho tuna makato ya shilingi 5,000 tu kutoka kwenye pesa nyingi sana ambazo awali zilikuwa zinakatwa kwenda kwenye chama kile tulichokuwa, tumeamua kurudisha shukrani zetu kwa sababu ile pesa baada ya CHAKUHAWATA kutusaidia sasa ikarudi kwenye akaunti zetu. Walimu kwa ujumla tukaona ni vema turudishe shukrani zetu kwa jamii. Jamii ambayo tulichagua ni hawa watoto ambao tuliona na uhitaji. Kutokana na shughuli ambazo tumezifanya siku ya leo na kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Misungwi pamoja na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, CHAKUHAWATA wilaya ya Misungwi tumeamua kuwatunuku vyeti. Kwa hiyo cheti cha kwanza tumekitunuku kwa mkurugenzi wetu, mwajiri wetu, Bwana Joseph Mafuru, kama kutambua mchango wake katika kulea na kuimarisha uhuru wa vyama vya wafanyakazi katika wilaya ya Misungwi, kwa sababu yeye ndiye mlezi wa vyama vyote vya wafanyakazi. Lakini cheti cha pili tumemtunuku mkuu wetu wa wilaya ya Misungwi kwa namna ambavyo na yeye ameamua kulea vyama vya wafanyakazi na kutuacha kuwa huru, kwa maana kwamba watumishi sasa walimu tuko huru kujiunga na vyama vyote vya wafanyakazi.
Nakumbuka mwaka jana tulikuwa tunazungumza kwa uchungu kwamba tunanyimwa haki ya kuwa kwenye chama ambacho tunakipenda. Lakini tunamshukuru Mungu, lakini tunashukuru pia viongozi wetu, tukianza na mkurugenzi, afisa utumishi, afisa elimu na viongozi wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki. Kwa sasa tuna raha, tuna amani. Na kwa kweli viongozi wetu pia wa wilaya wameweza kutuongoza vizuri kwamba kwa mara ya kwanza ambapo tunasherehekea Mei Mosi tukiwa ndani ya CHAKUHAWATA, basi tufanye jambo. Na kwa kweli nimefurahi sana. Zoezi la kupanda miti ilikuwa so amazing kwamba kwa mara ya kwanza na mimi napanda miti kwa taifa langu nikiwa CHAKUHAWATA. Sidhani kama ningekuwa pengine ningepata hiyo fursa. Lakini pia kuwaona watoto wenye mahitaji maalum, nimejisikia vizuri. Nimejifunza pia kwamba hawa watoto wana vitu vikubwa sana vichwani. Yaani tumeona talenti kubwa kwa watoto ambao pengine jamii imewasahau na kuona kama vile hawawezi chochote. Lakini kumbe hawa watoto wana tu ulemavu, ila akili wanazo pengine kutuzidi hata sisi ambao hatuna ulemavu mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenifurahisha sana na nadhani nimeandika historia kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu sana.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa CHAKUHAWATA Tanzania. Shule ya msingi Mitindo ni shule yenye mahitaji maalum, ni shule ambayo inahitaji watu wanaoweza kujitoa, watu wenye moyo, na wakaribisha kabisa waje shule ya msingi Mitindo na kuweza kuwaona watoto wetu wenye changamoto mbalimbali. Kwa kutumia ruzuku ya serikali tu Inabidi sasa na wadau mbalimbali waweze kuja kutushika mkono pale panapowezekana. Changamoto ambazo tunaweza tukawa tunakabiliana nazo ni changamoto kama vile sana sana kwa shule vifaa vya kujifunzia na kujifunzia na kufundishia na kujifunzia. Kwa watoto wasioona wanahitaji sana braille mashine, wanahitaji fimbo za kutembelea wakati wanapokuwa na nani. Vile vile tunahitaji